TAPSEA hoye! Hamjambo, poleni na safari, karibuni Dodoma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la TAPSEA ni jambo la mama. Asante sana. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Engineer Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, vile vile ukiwa Katibu wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu Zuhura Songambele, Mwenyekiti wa Makatibu Mahsusi Tanzania, na mwenyekiti naye anakuwa na mahususi wake, na ukimuona yuko mahsusi mahsusi. Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ulioko hapa. Dr. Laurean Ndumbaro, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Vile vile nitambue uwepo wa Profesa Riziki Mdoe, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, nikitambua uwepo wa RASI, Kamati ya Ulinzi na Usalama na uongozi wote wa mkoa wa Dodoma. Nitambue uwepo wa ndugu yangu Selemani Shindika, mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma, na kushukuru sana. Mwakilishi wa mkuu wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA pale Zanzibar, wafadhili mliotufadhili katika shughuli hii ambao mko pamoja nasi hapa, viongozi mbalimbali wa taasisi mliopo nasi, tambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Maafisa Utumishi, lakini pia mwenyekiti wa Watunza Kumbukumbu, Chama cha Watunza Kumbukumbu, na wengine wote mlioko hapa. Ndugu wawezeshaji wa mkutano huu pamoja na watoa mada mbalimbali, viongozi wa TAPSEA na makatibu mahsusi wote mlioko hapa, mlio ndani na mlio nje. Sababu wakati nakuja niliona fulana za manjano nyingi sana nje, nikasema hii kada gani imekuja kuunga mkono, kumbe ndio wanachama wenyewe wamekosa nafasi ndani. Viongozi wa dini mliopo nasi hapa tunawashukuru. Ndugu wanahabari tunawashukuru sana. Wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa jambo hili muhimu, mkutano wa 9 wa kitaaluma wa Chama cha Makatibu Mahsusi Tanzania, yani TAPSEA. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa TAPSEA kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii. Niwapongeze pia kwa maandalizi mazuri na mapokezi makubwa mlionipa. Nimefurahi sana kuona bashasha na ari kubwa kwa wana TAPSEA ambao mko humu ndani na pengine walio nje nao wanashangilia hivyo hivyo, na kwamba mmekuja kwa ari na hamu ya kukuza taaluma yenu na kuimarisha chama chenu. Hongereni sana. Vile vile niupongeze uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa ushirikiano waliotoa katika kufanikisha mkutano huu. Aidha, nitumie fursa hii pia kuwashukuru wadau na washirika mbalimbali ambao wamekuwa wakifadhili mikutano yenu hii, na ninaomba wasichoke kufanya hivyo, kwani uhai wa chama chenu ni pamoja na kukutana na kujadiliana, kubadilishana mawazo, Kupata fikra mpya na mikakati ya kukiendeleza chama na taaluma yenu. Kwa hiyo naomba wafadhili wasichoke. Ndugu zangu, katika pongezi niwapongeze sana na niwashukuru sana wanangu wa kwaya ya Chuo cha Utumishi. Vijana hawa kila shughuli wapo, hujui wanalala saa ngapi, wanasafiri saa ngapi, unakuwa nao saa ngapi. Jana nilikuwa nao pale kwenye kukabidhi magari, lakini nimetoka Tabora nilikuwa nao. Kila napokwenda niko nao. Kesho kutwa nakwenda Kagera na hakika watakuwepo. Mpaka najiuliza kama ni wanafunzi wanasoma saa ngapi, lakini kama ni nyimbo zinatungwa saa ngapi, mazoezi yanafanywa saa ngapi, sababu kila wakija wana mpya inayohusiana na tukio walilojia. Kwa hiyo hongereni sana wanangu, hongereni sana. Lakini niseme ndugu zangu wa TAPSEA, nilikuwa nanyi mwaka 2017 kwenye ukumbi huu huu tuliopo leo. Wakati ule idadi yenu haikutia fora kama mlivyo leo. Wakati ule mlikuwa karibu wanachama 2000. Lakini leo naambiwa mko zaidi ya wanachama 4000. Na ndio maana wengine mko ndani, wengine wako nje. Hongereni sana. Huku ndiko kukua kwa taasisi. Lakini wakati ule 2017 hakukuwa na wanaume wengi wanachama wa TAPSEA. Leo naambiwa kuna wanaume 180 au 90. Hebu wale wanachama wanaume wasimame. Wanaume oye! Kwa hiyo taasisi imekuwa na itaenda kukua zaidi. Lakini kwa upande wa Zanzibar, mwaka ule kulikuwa kuna watu sijui 14 au 15. Na nikawataka TAPSEA mwaka 2018 nendeni Zanzibar. Nitawafacilitate, nitawasaidia muende mkafanye mkutano Zanzibar, mkawaamshe wenzenu, mkawaoneshe kinachotokea, mkawaoneshe manufaa ya hii jumuiya. Na kweli walikwenda Zanzibar, na leo wanachama Zanzibar unafikia 190, karibu 200. Kwa hiyo hongereni sana pia Zanzibar kwa kutumia fursa hii kuwa nanyi wanachama wa TAPSEA. Nimesema niyaseme haya nioneshe jinsi taasisi hii ilivyokuwa toka juzi tu mwaka 2017 na leo mwaka 2018. Lakini wakati ule 2017 maombi ambayo leo yametolewa hapa na wakati ule nilipewa, ina maana bado hatukuyafanyia kazi vizuri, lakini nitakuja kuyazungumza mbele. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano, kama ilivyoelezwa hapa, chama hiki kimefikia miaka 14 sasa tangu kiposajiliwa, na wakati wote kimeendelea kuimarika na kutoa mchango mkubwa katika kuboresha huduma ndani ya taasisi zenu au ndani ya taasisi zetu za kiserikali na hata zile za binafsi. Nataka niwahakikishie kuwa serikali, kama alivyosema waziri wa utumishi, serikali inatambua mchango wa chama hiki, kwani tunatambua kuwa majukumu ya makatibu mahsusi yana upana wake na sio kupiga chapa tu. Na majukumu mengi mno ambayo mmekumbushwa jana katika mafunzo, lakini na wenyewe mnayajua vizuri, na majukumu muhimu. Mimi huwa najiuliza, kwa majukumu yale mnayoyafanya, kusingekuwa na kada hii, mabosi tungefanya nini? Huwa najiuliza. Angalau leo kuna makompyuta, unaweza ukageuka upande wa pili wa meza ukadrafti barua yako ambayo hutaki ionekane, ukaiweka kwenye flash, ukamwita sekretari, njoo njoo, naleta head niwekee hapa kwenye kuprint. Haya, andika hapa print na print, pararara, anaondoka. Lakini tuna kompyuta, tungekuwa bado tuna zile ta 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 ta, tungefanya nini mabosi?
Miutasari angechukua nani? Miadi ya wageni angefanya nani? Ningefanya mwenyewe kweli? Kwa hiyo nyinyi ni watu mahsusi na ni mahsusi kweli. Na katika hili ni upongeze uongozi wa TAPSEA pamoja na Chuo cha Utumishi wa Umma chini ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kuendelea kuimarisha mafunzo na kukuza taaluma, ikiwemo kutoa mafunzo ya ngazi ya shahada za juu. Amesimamishwa ndugu yetu hapa ambaye amejiendeleza mpaka ana shahada ya juu, lakini mwanachama wa TAPSEA, na sio peke yake, wapo na wengine. Katika hotuba yenu mmeeleza kwamba wapo wenye shahada za uzamili, lakini pia wenye shahada za uzamivu katika fani nyingine nyingine, lakini ni wanachama wenu. Na mwenyekiti wenu akanambia, unapofanya uteuzi sasa, hebu tupia jicho na huku, kwamba nasi tuna shahada za kutosha, tupia jicho na TAPSEA. Kwa hiyo mkinipatia kanzidata nitakuwa na resource ya kufanyia kazi. Lakini niwapongeze sana kwa juhudi hizo, na niwatake, niwaombe sana muendelee kujiendeleza katika vyeti vya juu, hata kama sio fani yako, lakini kama somo unaliweza, ingia huko, jiendeleze huko. Nimeambiwa masomo yenu hapa mmefundishwa mambo kadhaa yakiwemo mbalimbali tu kuwasaidia watendaji wakuu kufuatilia ni yale majukumu yenu, lakini kubwa zaidi mlivyofundishwa ni yale mambo ya uadilifu na utiifu katika serikali au katika maeneo mnayoyafanyia kazi. Kwa hiyo niwape hongera sana kwenye hilo. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwashukuru, kuwapongeza na kuwasihi muendelee na jitihada hizo katika kufanya kazi kwa weledi na uadilifu. Na hapa napiga mstari kwenye weledi na uadilifu. Katibu mahsusi lazima awe mweledi na mwadilifu. Unapokosa uadilifu, umejitoa kwenye ile sifa ya umahsusi, wewe unakuwa ni mpiga chapa tu. Na unapokosa weledi ni vile vile unakuwa mpiga chapa, lakini sio katibu mahsusi. Mmepewa jina mahsusi kwa kazi maalumu mnazozifanya. Kwa hiyo mhakikishe mnakuwa weledi na uadilifu. Na uadilifu maana yake nini? Kwanza kuheshimu, kujiheshimu wewe mwenyewe, lakini kuheshimu sehemu yako ya kazi ulio na kuheshimu sehemu za wenzio. Lakini uadilifu pia ni kufanya kazi yako kwa wakati. Unatakiwa kazi hizi ziishe leo, ziishe leo. Unatakiwa minutes ziandikwe leo, mkutano umeisha saa 4 asubuhi, wewe saa 7 umeshatoa minutes, unasema bosi minutes hii hapa. Yaani muwe wahodari na wepesi katika kufanya kazi zenu. Lakini uadilifu pia ni pamoja na kuweka siri za pahali ulipo, kuweka siri za bosi wako na pale mazingira ya kazi ulipo. Sio wewe tena umemwona bosi kaingiza kinasti hapo, kwanza unakitizama kwa jicho la kushoto pembeni, alafu ukitoka leo Au umeona kisiri cha mtu kimepita napewa adhabu. Mwenzangu, nikwambie, kaa vizuri, mambo yanakuja. Hiyo itakuwa sio uadilifu. Sio uadilifu, nitalizungumza kwa mapana baadaye mambo ya siri za serikali au siri za sehemu ya kazi ulio. Kwa ujumla niseme ufanisi wetu sisi wakuu wa vitengo, wakuu wa idara, wakuu wa maeneo, wakurugenzi wa nani, ufanisi wetu unaanza kwenu. Mkisema mama kaupiga mwingi, ni masekretari wangu wameupiga mwingi.
Akiambiwa bosi kaupiga mwingi, ameanza sekretari kuupiga mwingi. Sekretari angeyumbisha, bosi hawezi kuupiga mwingi. Hawezi kupiga mwingi kwa sababu kwanza ungepoteza taarifa, ungezipoteza kumbukumbu, ungekuwa unachelewesha kazi, ungekuwa siri za pale pahali pako pa kazi unazitoa, mambo yanaeleweka tu, yanajulikana tu, wakina nani hao wa mitandao wanazitoa tu, bosi asingeupiga mwingi. Lakini inawezekana kwa sababu wewe unafanya wajibu wako. Kwa hiyo mtambue kwamba umahususi wenu uko hapo. Unapofanya wewe vizuri na mimi nitafanya vizuri. Lakini ukiniharibia basi tunaharibika sote, mimi na wewe. Sasa baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu sasa nizungumze mambo ambayo mwenyekiti wenu ameyagusia, lakini pia nizungumze na watu wangu kwenye serikali. La kwanza ni lile lililosemwa hapa la bajeti ya mafunzo kwa makatibu mahsusi, lakini pia bajeti ya nini? Ya shughuli za maendeleo kwa ajili yenu. Bajeti ya kuwafanya makatibu mahsusi wajiendeleze, wahudhurie mikutano. Najua hamwezi kutoka wote maofisini mkaja hapa, mtapangiwa. Mwaka huu anakwenda huyu, mwakani atakwenda huyu, mwakani watakwenda hawa. Lakini ni lazima mabosi watenge bajeti za kuwaruhusu muweze kwenda. Lakini katika hili la bajeti pia niseme, wakati waziri wenu wa utumishi na utawala bora alikuwa anazungumzia mambo ya kupandishwa madaraja na mambo ya kulipwa arrears, niliona vibendera vidogo sana na sauti za vigeregere zilikuwa ndogo sana. Kwa hiyo nikuombe waziri, nikutake sasa, nikuelekeze na wizara yako, hebu kaangalieni vizuri, wamepandishwa ma areas yamelipwa, na sasa hivi kwamba muundo umeshakamilika, niwaelekeze kasimamieni muundo na muhakikishe wanapanda madaraja yao, na kama kuna areas zinalipwa ipasavyo. Ndugu zangu, nimesikiliza hotuba ya, lakini katika hili niwapongeze mawaziri hapa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Amekwenda pale amesema chama kinaelekeza na mawaziri wameelekeza hapa hapa. Kwa hiyo chama kimesema na mawaziri wamepokea. Hongereni sana. Nilikuwa nasema nimesikiliza hotuba yenu na nikapenda sana kauli mbiu yenu inayosema uwezo wa kitaaluma na ubunifu katika matumizi ya teknolojia na uimarishaji maendeleo ya uchumi. Kwa hiyo hili nalo, kauli mbiu hii nayo inakwenda sambamba na kazi zenu makatibu mahsusi, kwa sababu changamoto tulio nayo katika kazi zenu ni upatikanaji wa taarifa, lakini mawasiliano. Na mambo haya mawili yanapatikana vizuri na kwa wepesi na kwa haraka zaidi kupitia teknolojia, teknolojia ya habari. Mamitandao hayo, ma WhatsApp, sijui ma Google, manini manini, huko mnaweza kupata kila linalokutanza, jawabu zake ziko huko. Lakini unaweza ukasoma taarifa nyingi kupitia huko kwenye mitandao, taarifa nzuri zinazohusu kazi zenu, sio taarifa za kuangalia harusi ya jana ilikuwaje, ukaingia kwenye mtandao imeingizwa au bado, uliniona nilivyotamba, umeiona? Sio hiyo. Ni taarifa zinazohusu kazi zenu na mawasiliano, njia za mawasiliano. Kwa hiyo niombe sana, na hapa Mheshimiwa Waziri naliunganisha na lile ombi alilolisema mwenyekiti la kutaka kituo cha Tabora kiwe kituo maalum kwa makatibu, uzalishaji wa makatibu mahsusi. Na aliunganisha na kubaliana nalo kwamba chuo kile kimefanyiwa ukarabati, naomba kinunuliwe vifaa vya kisasa Na kiwe chuo ambacho kitazalisha makatibu mahsusi ambao watakwenda kutumika serikalini. Lakini papo hapo niunganishe tena na lile alilolisema mwenyekiti kwamba makatibu mahsusi wale watakaozalishwa pale wakae ndani ya Wizara ya Utumishi na Utawala Bora kama pool ya makatibu mahsusi wanaojengwa kwenda kuhudumia viongozi kwenye sekta mbalimbali. Tukifanya hivyo tunarudia ufanisi na utendaji kazi wa makatibu mahsusi tunaowajua sisi, ambao sisi tulifanya nao kazi, ambao leo hapa wanaonekana hawana mvuto, lakini kwa kazi ndio wenye mvuto. Mimi nakumbuka nimefanyiwa kazi na makatibu mahsusi waliosoma Tabora, waliosoma chuo cha utumishi, na walikuwa perfect. Zile sifa zinazosemwa hapa katikati hapa za majibu ya hovyo na huduma hafifu ni hapa katikati ambapo vyuo hivi vilisambaratishwa na vikabeba mambo mengine. Havikuzalisha makatibu mahsusi kama wanavyotakiwa kuzalishwa. Sasa turudi twende tukafanye hiyo kazi ya kuzalisha. Now that una muundo nini wanasema muundo wa utumishi, twende tukawazalishe, tuwakuze, tuwalee kimaadili, halafu tuwapange kwa viongozi waende wakafanye kazi. Inawezekana hapo katikati mtu ana kicheti chake lakini ana uvuto mzuri, bosi ndo anamwajiri, ndo katibu wangu mahsusi. Mtu akiingia akute kuna kitu hapo kwenye nani yangu, lakini pengine kazi, maadili hakuna. Kwa hiyo turudi kwenye maadili ya kazi zao. Kwa nimetoa agizo la chuo kizalishe, lakini wanaozalishwa wawekwe kwenye pool, wajengwe kimaadili, wapate mafunzo ambayo hawa wameyapata, sababu wanapotoka chuoni mafunzo yaliyotolewa jana wanakuwa hawajayapata bado. Wawekwe from time to time wapate mafunzo hayo, halafu wasambazwe kwenye ofisi waende wakafanye kazi. Swala jingine ambalo ningependa kulizungumza sasa, narudi kwenye siri za serikali. Ndugu zangu, nyinyi mmeaminiwa kwa kiasi kikubwa, makatibu mahsusi. Umeaminiwa kuweko pale, kinachopita ni chako, ni wewe na bosi wako. Hutakiwi kukisema kwa mtu mwingine. Umeona la kufurahisha, bana, subiri litokee, mpongeze anayefurahishwa. Umeona la kusikitisha, bana, subiri litokee, mpe pole. Akikwambia usinitonye, mwambie a, sio kazi yangu. Sasa ukitaka kujifanya mwema, uonekane wewe ndio mtoa habari nzuri na wewe ndio muonea huruma watu, hutafanya kazi yako vizuri. Lakini kuna wakati mwingine, ndugu zangu, unaletewa visenti kidogo, unatoa kopi za nyaraka za serikali, unampa mtu anakwenda kuzitumia vinginevyo. Unazikuta nyaraka ziko kwenye mitandao, wanazipata wapi kama sio nyie? Ni nyinyi na watunza kumbukumbu. Yule mwenyekiti wa watunza kumbukumbu yuko wapi? Watu wako. Tena nimesahau pia kumsimamisha yule wa chama cha watumishi. Hebu asimame. Niliposema madaraja na areas hawakushangilia, ni kada zako maafisa utumishi wanawabania. Wanawabania. Kwa hiyo kasemeshaneni huko kwenye chama. Wote waende. Kama bajeti haitoshi, pandisheni hawa kidogo, hawa kidogo, hawa kidogo, wengine wasubiri. Kisha mnapandisha huku juu, wengine mnasema hawana haki ya kupandishwa, haiwezekani. Kwa hiyo kada yako nayo ikae mguu sawa kwenye kufanya kazi zao. Na pengine huko mbele naweza nikakutana nao na wenyewe nikazungumza nao. Kwa hiyo nirudi kwa watunza kumbukumbu, semeshaneni. Mnayoyafanya hayapendezi hata kidogo. Unakuta taarifa za serikali ziko kwenye mtandao, barua kabisa katibu mkuu kasaini, ina na muhuri sijui huko ilikopokelewa, imewekwa kwenye mtandao. Ushahidi huo hapo. Aidha watu wanasema ya kweli wanafichua majungu au wanachomeana utambi, lakini Na ni dokumenti za serikali, nyaraka za serikali ziko kwenye mtandao. Inakuwaje? Nilipokutana nanyi mwaka 2017 niliwaambia hasa siri za mdomo. Ukiona limekukaa hapa lazima useme, basi tafuta ubuyu, mung'unya ubuyu wako. Ukimaliza chukua tishu, tema zile kokwa, ndio umeshatema yale yalokukaa hapa. Umeshameza kwa sukari ya ubuyu na ile tishu umetema, basi usende kusema tena. Huwezi kaa nalo, nenda nyumbani. Ukifika fungua flash, sema umo ndani, kisha piga flash yaende na maji. Moyo wako utakuwa umeshasuzika. Si huwezi kukaa bila kusema. Moyo wako utakuwa umeshasuzika, umesema. Lakini sio kutafuta mtu na kumhadithia. Saa nyingine hata partners wetu unakwenda unamhadithia kwa mahaba tu, ukijua naye atatunza siri, kumbe naye ana partner anakwenda kumhadithia, yanakwenda hayo, hayasimami. Kwa hiyo niwaombe sana wanangu, ndugu zangu, siri zetu za serikali zikae huko ndani. Usalama wa serikali uko mikononi kwenu na nyie watunza kumbukumbu. Usalama wetu uko mikononi kwenu. Kwa hiyo mkiamua kusaliti, tutashikana huko mbele. Hatutakubali kusalitiwa. Lazima tufanye kazi kwa kushirikiana ili wote tufanye kazi kwa pamoja, wote tuende pamoja. Jengine ambalo nataka kulizungumza hapa kwamba kwa kiasi kikubwa ninyi ndio sura na taswira ya taasisi zenu, na mwenyekiti wenu amesema hapa kwamba mtu akiingia ofisini, nyinyi ndio front desk, nyinyi ndio mnakutwa wa kwanza. Na wanasema mtu anaweza akatoka na tathmini ya taasisi nzima kwa pale anapoanza kupokewa, mapokezi na kwa sekretari. Mapokezi pale, mapokezi, unakwenda wapi? Naenda ghorofa ya 3 kumuona mkurugenzi wa rasilimali watu na nini. Haya, saini kitabu hapa, nenda. Lakini akifika kwa mkurugenzi wa rasilimali watu anakutana na sekretari. Nafasi hizo mbili, mapokezi ya awali na sekretari, inatosha kutoa taswira ya taasisi yote. Mkimpokea vizuri, wanasema ofisi fulani ukifika unapokewa vizuri sana. Lakini mmoja wenu akisema ufedhuli, analoondoka nalo ni lile la ufedhuli. Haondoki na lile zuri alilolipata. Anasema la, ofisi fulani, la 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 la, kuna sekretari huyo. Hapana bwana. Kwa hiyo hiyo acheni, nendeni na maadili yenu. Si sifa nzuri hata kama unategemea nundu, lakini utafanya vizuri zaidi ukifanya kazi yako vizuri, ukitoa huduma nzuri ili kulinda nundu unayoitegemea. Sababu kama mimi nimekupeleka kafanye kazi, umepewa hiyo nafasi, utanipa sifa zaidi kama utafanya kazi vyema na utatoa huduma nzuri. Watasema yule sekretari aliyeletwa na Samia mzuri sana, mzuri sana, lakini la, ana jeuri, hashikiki, kisa kapelekwa na Samia Suluhu. Haileti sura nzuri. Kingeni watu wanaokupelekeni, wakingeni. Kwa hiyo niseme hilo nalo la taswira, kwamba nyinyi kwa umahususi wenu ndio mnatoa taswira ya taasisi yote. Swali jingine nimeshalizungumza, uaminifu, uadilifu na uzalendo, na nimeambiwa jana mmepewa lesson kubwa sana kwenye hayo, kwa hiyo sina haja ya kuliendeleza. Lakini niseme kwamba nimeridhishwa na jitihada zenu za kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili badala ya kulalamika. Amesema waziri hapa kwamba viongozi wenu hapa ni juu chini juu chini maofisini kutafuta ufumbuzi wa mambo yenu, na baadhi ya mambo tayari amepatiwa ufumbuzi, Lakini mambo mengine yanaendelea kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo niwaombe sana, fanyeni kazi, nendeni, changamoto zenu ziwekeni vizuri, mziseme, viongozi wenu waende nazo, waje nazo serikalini ili tuzitafutie ufumbuzi na taaluma yenu hii, kada yenu hii ikae vizuri. Vile vile nimeambiwa, na hili ombi nilipewa toka 2017 lile la viwanja, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni kiwanja kimoja tu cha Dodoma, sasa hivi ni viwanja viwili. Waziri alishalisemea. Sasa sina hakika Dodoma kama kiwanja tayari kimeshapatikana au bado kitafutwe. Mnacho tayari, Zanzibar ndio kitafutwe. Waziri alishalibeba na ameshasema atazungumza na Wizara ya Uwekezaji. Tuangalie mwekezaji gani yuko anataka kuingia ubia kwenye mambo hayo, na tutawaletea ili mwekeze naye pamoja. Tunalitilia mkazo hili tukijua kwamba mtakapokuwa na vitega uchumi vyenu kule Zanzibar na hapa, vitaendelea kuwasaidia kwenye mambo yenu mengi. Tunajua mmelalamika hapa kwamba wakati mnakuja hapa, hasa wanaotoka halmashauri, malipo ya posho ni madogo mno, madogo mno. Kwa hiyo mkiwa na vitega uchumi vyenu, taasisi yenu TAPSEA itaweza kuwajazieni kiasi kidogo ili mkae kwa kutulia, mkae mkiwa mna uhakika wa kukaa pahala, kukaa vizuri na kurudi nyumbani vizuri. Na ndio maana tunasema tuende mbio, vitega uchumi vifanywe ili taasisi yenu iwe na pahali pa kupata fedha zake. Lakini pia jengine ni kwamba kabla sijahitimisha, nizungumzie mambo ambayo lile la muundo ambalo nilishalisema tayari, kwa nilishaliunganisha na la bajeti na la kupandishwa madaraja na area zenu tayari nilishalisema. Malipo baada ya saa za kazi na malipo baada ya saa za kazi, waziri wa utumishi yupo, katibu mkuu yupo, waziri TAMISEMI yupo, katibu mkuu yupo, watakuwa wameshalichukua pamoja na haki zenu, stahili zenu zote nyingine. Kutengwa kwa masekretari nadhani pia mawaziri wapo wameshasikia, lakini nataka nirudie tena lile la masekretari ambao umri umekwenda kama wangu. Kwa kweli ndio wachapakazi, wala sitaki mvunjike moyo, ndio wachapakazi. Na wakati mwingine maeneo mengine ndiyo madictionary ya ile sehemu. Kila kitu kikikwaza unaambiwa hebu kamuulize bi fulani yuko hapa muda mrefu, na ukienda nakwambia ilikuwa tarehe hiyo faili fulani, hebu kalitizameni, na mnapata ufumbuzi. Nitakwambieni kitu. Wakati tuko kwenye bunge la katiba, kulikuja mkiki mkiki mkiki, kuna nyaraka inatakiwa kuthibitisha yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Wote tuliokuweko pale hatuna kumbukumbu kichwani, lakini mmoja akasema hebu tukamuulizeni fulani, alikuwa pale kwenye puli ya masekretari ya mwalimu, hebu twendeni tukamuulizeni. Tukamfuata, tukaenda tukamuuliza. Akasema hayo mambo yalifungwa, yako kwenye strong room pahali fulani, hebu katizameni. Watu wakaenda kutizama. Tumechukua bando ya kwanza, bando ya pili, tunachokitafuta hiki hapa. Tumerudi kwenye bunge na shangwe kwamba kile tulichokitafuta kipo na tumethibitisha kwamba ndicho chenyewe. Kwa hiyo hawa kama ni mvuto wa sura, lakini akili zetu ziko vizuri.
Tunaweza tukapoteza mvuto wa sura kwa sababu tumeshazaa wenye sura nzuri, sio? Tumeshawazaa nyie wenye sura nzuri. Kwa hiyo sisi lazima tupoteze mvuto wa sura, lakini akili zetu na kumbukumbu ziko vizuri. Kwa hiyo wale wazee wenzangu, tuchape kazi, twendeni. Nadhani mengi ambayo yamesemwa hapa nilishazungumza, kupandishwa madaraja na mengine nilishazungumza. Waziri kurudisha typing pool pale utumishi nilishalizungumza. Kuna jambo ambalo halikusemwa leo lakini mliniomba nyuma, na mliponiomba nilikuwa sina uhakika sana wa kulifanyia kazi vizuri, nikalipiga chenga, nikanyamaza kimya, nikawaambia nikiwa tayari nitawaambia. Mliniomba niwe mlezi wa taasisi hii, nikanyamaza kimya. Sasa nimeangalia taasisi inavyokuwa, nimeangalia changamoto zilizopo. Ni kweli taasisi inataka mlezi. Sasa mnafurahi, pengine sio mie nataka kukupeni mlezi, nataka kukupatieni mlezi. Lakini niliwaambia kwamba nilikuwa nanyi 2017 na nikaona hali yenu, na nafurahi sana kuona hali mlio leo. Na kawaida ya mlezi hachukui mtoto asiyemjua wazazi wake. Uongo kweli? Hata ujue wazazi wake utaenda mchukua kituo cha yatima. Uongo? Si unajua umemchukua wapi? Lakini utalea mtoto vizuri zaidi ukijua wazazi wake, ukijua na familia yake. Utamlea kwa vizuri na very careful kwa sababu unawajua wenyewe. Sasa leo nilikuwa nataka kulikubali swali la ulezi, lakini nalikubali mnipe na wazazi wake. Najua kila taasisi ina demokrasia. Najua taasisi ina demokrasia. Najua wakati wenu wa uchaguzi umefika. Lakini ili niweze kulea vizuri taasisi hii, na kuombeni mnipe muda, kwa sababu kwa majukumu yangu kuanza na watu wapya ni ngumu. TAPSEA oye! Nimesema naomba tusikilizane. Nimesema naomba, na hapa sikusudii kupinda demokrasia yenu, hapana, ila nitafanya vizuri majukumu ya ulezi mkinipa watu wanaoijua, walioiendeleza taasisi hadi kufikia hapa. Kwa hiyo nataka mkakae mlifikirie, mkakae mlifikirie, mkakae mlifikirie. TAPSEA oye! Wakati fulani mliulizwa jambo mkasema limepita hilo.
Kwa hiyo nawashukuru na nakubali kuchukua ulezi wa taasisi kwa sababu ya umuhimu. Kwa TAPSEA oye! Haya, kaeni tumalize. Kaeni tumalize. Haya, tusikilizane. Nasema nakubali kuchukua ulezi kwa sababu mbili muhimu. Kwanza, na wakati ule 2017 nilipozungumza nanyi, nilizungumza nanyi nikasema hii taasisi wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, na nikajua changamoto za wanawake wengi wanapokaa pamoja, na nikasema nanyi na nikawaonya, nikawaambia sitaki kusikia figisu figisu, sitaki kusikia sheshesheshe huko ndani. Lakini kwa kweli sikusikia, na mmekuwa kutoka pale kufikia leo. Kwa maana hiyo ni watu ambao naweza nikatoa maagizo na mkayafanyia kazi vizuri. Lakini la pili ni wanamama ambao mna moyo, mmejikusanya na mkasema sisi tunataka kufika hapa. Sasa ili mfike hapo lazima mshikwe mkono. Kwa hiyo mimi nataka niwashike mkono. TAPSEA oye! Haya, nimefarijika kusikia kwenye hotuba ya mwenyekiti wenu kwamba mmekwenda kuhamasisha kwenye utoaji damu na mmechangia damu na kiasi kadhaa cha damu kimepatikana kwa ajili ya kusaidia hususan wakina mama wajawazito wanao kwenda kujifungua. Makatibu mahsus wamechangia damu hususan kwa kina mama wanaokwenda kujifungua. Lita 313 si kidogo. Hongereni sana. Lakini pia nimeambiwa toka jana mmeweka banda la kuchanja hapa, chanjo ya uviko, na mnaendelea kujitokeza na kuchanja. Hongereni sana. Sasa naomba mniruhusu nitumie jukwaa lenu hili, ingawa kwa upande wenu mwenyekiti wenu alishasema kwamba mtakwenda kuhamasisha na kushiriki kwenye sensa, nami niwahamasishe na nihamasishe umma unaotuangalia kwamba wote waende wakashiriki kwenye zoezi hili la sensa ambalo linatukabili. Baada ya kusema hayo, ni shukrani zangu tena kwa wote waliotufadhili, watoa mada na wote waliofanya mkutano huu ufanikiwe kwa kiasi hiki. Lakini shukrani kubwa zaidi kwa waajiri waliowaruhusu mje hapa kwa wingi namna hii. Shukrani nyingine kwa niaba ya wenzangu ambao hawakupata jukwaa la kuzungumza ni kwa zawadi mlizotupatia. Mmetupatia, sijui kama zinaitwa zawadi au nishani au nini, jina lolote linaloitwa. Nashukuru kwa niaba yao kwa kutupatia hizo recognition, kwa kutambua utumishi wetu na kutupatia hizo tunzo zinaitwa, kwa kutupatia hizo tunzo tunashukuru sana. Na zawadi nyingine zozote ambazo mmetupangia tunashukuru sana. Baada ya kusema hayo, sasa ni furaha yangu. Hivi leo mnafungua mnafunga? Ina maana mtaendelea kuwepo Dodoma kwa siku ngapi?
Na kesho pia, leo na kesho. Basi nitamke rasmi kwamba mkutano wa 9 wa TAPSEA sasa umefunguliwa rasmi.